Asante sana. Tunawakaribisha kwenye mada yetu ya siku ya leo, na kama vile ambavyo niliweza kuelezea hapo mbeleni ya kwamba tutaweza kuwa na somo ambalo litaweza kutumika vitabu hizi, tuweze kuchagua chagua, tuweze kuangalia ni nini ambacho kiko ndani ya vitabu hizi. Na kabla hatujaweza kuanza, nataka niweze kuwajulisha ya kwamba tuko na wageni ambao wameweza kututembelea hapa kwetu, na si wageni tu, bali ni walimu ambao pia na wao wanaweza wakahusika ndani ya somo la siku ya leo. Kwa hivyo nataka nianzie pale kwa mama yetu ambaye ako pale aweze kutuelezea jina, anaitwa nani, alafu tukuja kwa mwenzake, na baadaye tutaweza kuja kwa mwenye ako karibu na mimi hapa, na baadaye tutaenda pale kwa fundi wa mitambo ambaye anaendelea na shughuli zake pale. Mama, hebu tuambie jina lako, unaitwa nani?
Naitwa Jacqueline Nyaboke.
Anaitwa Jacqueline Nyaboke. Jacqueline Nyaboke ni Mkristo na anampenda Yesu kama Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wametembea na mwenzake ambaye naye pia atatuambia jina lake, anaitwa nani?
Kwa majina naitwa Rachel Gakii. Nimeweza kutembea huku siku ya leo.
Asanti, asanti Resho. Resho naye bado ni mwanaharakati katika kutafuta jinsi ambavyo watu wa Mungu wanaweza kufikiwa na ujumbe. Mimi ni Francis Dasha, kwa wale ambaye hawawezi kunijua ama wale hawajanijua, naitwa Francis Dasha ama Mwalimu Francis Dasha. Tuko na ndugu yangu hapa ambaye pia naye ataweza kuwaelezea naye anaitwa nani. Karibu.
Kwa majina naitwa Jackson Kithaka.
Jackson Githaka.
Yeah.
Jackson Githaka pia naye ni mwanaharakati katika wale ambao wanataka sana kujua ni jinsi gani ambao wataweza kuwafikia wengi katika ujumbe ambao Mungu amewajalia kuupata. Kwa hivyo karibuni sana wapendwa wasikilizaji, wapendwa watazamaji, karibuni sana. Na tunao mada ambaye tunaijadili ambaye inauliza, je, Yesu ni mwana wa Mungu? Na wale ambao wanakataa Yesu ni mwana wa Mungu ama Mungu hana mwana wanatumia mbinu gani? Na tutaangalia hizo mbinu ambazo wanatumia, ni Mungu anawaongoza ama ni mpango wa yule mwovu shetani. Wapendwa, nataka niweze kusema ya kwamba tutalijadili jambo hili tukiwa zote kwa pamoja, na pia nanyi ambao mnaofuatilia mtaweza kuwa pamoja nasi katika hoja hii ama mada hii ya siku ya leo ambayo inauliza Yesu ni mwana wa Mungu na wale wanaokataa uwana wa Yesu kwa Mungu wamo katika hatari gani? Kwa hivyo karibuni nyote.
Asante.
Na nataka niseme kwamba mchangamke kabisa, msije mkawa na wasiwasi hata kidogo. Mahali ambapo mko salama na mko katika mahali ambapo mnahitajika kuwa, kwa hivyo msije mkawa na wasiwasi. Tunazungumzia kuhusu Yesu kuwa mwana wa Mungu, na tunaposema Yesu ni mwana wa Mungu katika imani yetu sisi wa Kristo, nafikiri ya kwamba hakuna mmoja ambaye ako na wasiwasi na swala hilo. Ama kuna mtu ambaye ana wasiwasi na swala hilo? Hakuna mtu ako na wasiwasi na swala hilo. Sijui kama kuna mtu ana kitu cha kusema kuhusiana na hilo jambo la Yesu kuwa mwana wa Mungu, ama maandiko yanapomuita Yesu kuwa mwana wa Mungu, ana faida gani katika ulimwengu wa kidini ama katika ulimwengu wa kiimani? Na kabla hatujaenda huko, tulikuwa na mfundi wa mitambo ambaye anaendelea kutupangia vitu, hatujaweza kumtambulisha kwenu wasikilizaji. Hebu fundi wa mitambo uweze kuwasalimia wapendwa ambao wanafuatilia.
Mimi ndo huyu naitwa Derrick. Kwa hivyo wataendelea tu, nitachangia polepole. Asante.
Asante sana, asante sana Derek. Kwa hivyo nafikiri mpira iko pande yenu, wale ambao mtu ambaye anaweza kuwa na jambo la kusema kuhusiana na faida ama uzuri wa mtu ambaye anaweza kumkubali Yesu kama mwana wa Mungu.
Swali ama
Kuna unaongezea, si swali bali ni kwa nini leo wewe ukiwa kama Mkristo unaamini Yesu ni mwana wa Mungu kwa faida ipi?
Maana alikuja kwa hii ulimwengu, alikufa kwa ajili yetu wakati tulikuwa dhambini.
Nafikiri utakaribia mikrofoni ili sauti yako iweze kufika pale vizuri. Ati kwa sababu alifanyaje?
Kwa sababu wakati tulikuwa tumepotea,
Naam.
alikuja kutuokoa from sin.
Kwa hivyo naona ni ngumu Kiswahili kidogo, lakini hata Kiingereza nafikiri watu wa kule wanaotusikiliza watasikia. Ni ya kwamba yeye alikuja kutuokoa kutoka kwenye dhambi.
Mm. Mm.
Kwa hivyo Mungu alimtuma. Nimekumbuka andiko ambaye nafikiri liko katika waraka wa kwanza wa Yohana 4 mstari wa 14 ambaye inaendana sawasawa na nyongeza ya dada yetu ambaye inasema hivi, waraka wa kwanza wa Yohana 4:14 inasema hivi: na sisi tumeona na kushuhudia ya kuwa Baba amemtuma Mwana kuwa mwokozi wa ulimwengu. Nafikiri kitu kama hiyo.
Yeah.
Basi mbarikiwe sana. Sijui kama ndugu yangu na jambo la kusema tutakapo, kama hatujaingia katika mada. Una jambo la kuongezea?
yangu ilikuwa ni swali, si kuongezea, ilikuwa ni swali, lakini kuna vile limeondoka. Acha tukimaliza mada maybe nitakuwa nimepata.
Asante sana dada, uko na la kusema?
Mimi ningependa kuongezea kusema, mimi ningependa kusema kuuliza kama Yesu ni mwana wa Mungu.
Sauti, sauti. Ehe. Yaani faida gani ambaye tunapata sisi wa Kristo?
Au faida yenye tunapatanga kupitia mwana wa Mungu ni kwa sababu aliweza penye alikuja kutufia hapa duniani, tulipata faida kubwa kwa sababu tulikuwa watu wa kuangamia kabisa.
Naam. Naam.
Sasa penye Yesu alikuja, alituokoa, alichukua dhambi zetu na akaenda nazo.
Naam.
Sasa hiyo bado ni faida kwetu.
Asante sana. Asante sana dada. Sasa tunakuja kuuliza ya kwamba tunaishi katika dunia ambayo iko na dini nyingi, ama ulimwengu wa kidini umejaa teletele, yaani dini zimejaa nyingi kabisa. Lakini kuna dini mbili ambazo hizi dini tunaweza kusema zimenyakua watu wengi katika ulimwengu. Dini ya kwanza ambayo iko na watu wengi katika ulimwengu ni dini ya Wakristo ama dini ya Kristo Yesu. Na dini hii ndiyo iko na wafuasi wengi wengi wengi, na kuna ingine ambayo inafuata inaitwa dini ya Muhammad ama dini ya Uislamu. Dini ya Uislamu wanatumia kitabu kiko hapa kinaitwa Qur'ani, na Wakristo nao wanatumia kitabu kinaitwa Biblia. Wakristo hawa wanadai hii Qur'ani iko na kasoro ama iko na makosa, na hawa nao Waislamu wanadai Biblia hii iko na kasoro na iko na makosa. Kwa hivyo tunataka tuweze kuangalia haya maneno bila upendeleo, ili tuweze kuona ya kwamba tunaweza kuwasaidiaje ndugu na dada zetu ama majirani zetu ambao wameingia katika dini ya Kiislamu. Kwa sababu kuna mtu ambaye amezaliwa katika dini ya Kiislamu, hajajua hata Uislamu naamini nini. Amezaliwa tu akalelewa hapo, yeye ni kanzu tu anavaa na kofia, na anaambiwa kuna kuenda kwa msikiti mara tano, kuna kufunga saumu, lakini ukamuulizia kwa upana kwa bilie Uislamu ni nini, hataweza kukuelezea. Tuko na wengi sana sababu kama hiyo. Na vile vile kuna Waislamu wengine ambao anaweza kuwa ni dada ama anaweza kuwa ni ndugu ambaye pengine aliweza akapata mchumba kule kwa dini ya Kiislamu, na alipopata mchumba pale katika dini ya Kiislamu ikasababisha yeye kusilimu. Hajasilimu kwa sababu yeye anakubali Uislamu ni dini ya Mungu, bali anasilimu kwa sababu amepatana na mchumba kwenye ile dini. Niko na wengi ambao wanasema ya kwamba mimi nilikuwa Muislamu kwa sababu niliolewa na Muislamu, mimi nimekuwa Muislamu kwa sababu nilioa Muislamu. Kwa hivyo tuko na Waislamu kadhaa wa kadhaa ambao ukiwaulizia imani ya Kiislamu hawataweza kukuelezea. Sasa leo tunataka tuweze kuzungumzia Uislamu, si wale ambao wanavaa kanzu.
Mm.
Tunataka kuzungumzia Uislamu kwa ndani na jinsi ambavyo tunaweza kuwasaidia. Hapa tuko na Qur'ani ambaye tunaposoma Qur'ani hapo ndipo sasa tunaweza kusema Uislamu umesema, sio Muislamu amesema. Kwa hivyo katika jambo hili ama mada ya siku ya leo, naomba tuweze kusoma andiko liko hapa linaitwa Qur'ani 6:101. Qur'ani 6:101 ambaye nataka tuweze kusoma, alafu hii aya nataka tuijadilie kwanza. Tusisome tu na tutoke hapo. Tunataka tuisome alafu tuijadilie kwanza, eh? Naitwa Qur'ani 6:101. Naomba msikilize haya maneno vile nasema. Yeye ndiye muumba wa mbingu na ardhi. Inamakinikaje awe na mwana hali hana mke? Naye ndiye aliyeumba kila kitu, sio baadhi yake kuvizaa. Unaona habari hiyo? Sasa Muislamu yoyote ambaye ni Muislamu original, Muislamu ambaye anasimama kwa sababu ana imani ya Kiislamu, utakapomwambia ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu, atakwambia Qur'ani inakataa. Na inakataa kwa kweli, maana tumesoma ikasema Mungu anawezekanaje awe na mwana na ili hali hana mke, na yeye kazi yake ni kuumba, na yeye Mungu hawezi akazaa. Sasa hiyo ndiyo hoja nafikiri ya msingi ambaye ndugu zetu katika kibinadamu, lakini maadui zetu kiimani wanasimamisha. Si mnasikia hiyo hoja? Sasa tunaweza fanyaje ili tuweze kutoa mawazo ambaye yako ndani ya hawa Waislamu ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke? Tunaweza watoaje akili hizo? Tuwatoe katika akili zao, tuwaonyeshe jinsi ambavyo Mungu anaweza kuwa na mwana na hata kama hana mke. Ama Mungu ana sifa ya kuoa ndiye azae? Nafikiri ni mtachangamka. Mtachangamka, mniambie mnaonaje habari hiyo?
Sawa, unaona wakati ulimwengu ilikaa kufifia, ndio aliona kufifia kwa ulimwengu lazima nitafute mbinu za kuokoa. Sasa hizi mbinu ndiye
Unaweza tumia za Kiingereza, hakuna shida.
wakati aliona nitaokoaje dunia inafifia, ndiye ali use the Holy Spirit through Joseph and Maria. Then they go through that to ndio akapata mwenye ataokoa dunia.
Aha.
That's it. That's the way God go further to see that their child cannot be,
Aha.
they cannot die. Now it is the one who created for his likeness.
Asante.
Yeah.
Natumai ya kwamba dada yetu anaelezea jinsi ambavyo Yesu alivyozaliwa na anasema ya kwamba Mungu ni muumbaji na si mzaaji. Lakini kuna jambo moja ambao ningetaka tuweze kuliangazia sana, na jambo hili nataka tuliangazie kutoka katika hii aya ya Qur'ani, maana tunataka tutoe mawazo ya Qur'ani ama mawazo ya Waislamu ambao wanaamini kwa mujibu wa hii aya. Sasa tuna challenge hii aya. Hii aya ya Qur'ani tuna challenge, si ya kweli. Kwa sababu kitu ya kwanza mimi nataka ni challenge hii aya sasa. Nataka nitue challenge ama changamoto ambayo kama kuna Muislamu yoyote atakayepatikana pengine anaweza kuvunja. Unajua katika masuala ya kidini ama wakati ambapo mtu anapo challenge imani yako, usiendee panga ama uendee rungu. Unahitaji kuja na hoja yenye nguvu kuliko yake, ili unaweza ukambadilisha akawa kwenye imani yako, ama wewe ukajiunga na imani yake baada ya kulemewa na hoja zake. Unaona eh?
Ndio.
Kwa hivyo ile kitu ambaye ndugu zangu watazamaji na wasikilizaji tunataka tuweze kuangazia ni aya ya Qur'ani ambayo inasema ya kwamba Mungu anawezekanaje awe na mwana ili hali hana mke. Na huku Biblia inasema hivi, katika Yohana 3 mstari wa 16. Hii ni andiko ambayo Wakristo wengi wanakariri sana sana sana. Yohana 3:16 inasema hivi, Yohana 3 mstari wa 16 inasema namna hii, inasema kwa maana jinsi hii Mungu aliupenda ulimwengu hata akamtoa mwanawe pekee, ili kila mtu amwaminie asipotee, bali awe na uzima wa milele. Maana Mungu hakumtuma mwana ulimwenguni ili auhukumu ulimwengu, bali ulimwengu uokolewe katika yeye. Amwaminie yeye hahukumiwi, asiyeamini amekwisha kuhukumiwa, kwa sababu hakuliamini jina la mwana pekee wa Mungu. Kwa hivyo, kwa mujibu wa Biblia, yoyote ambaye hajamwamini mwana wa Mungu ama yule ambaye hajakubali Yesu ni mwana wa Mungu, tayari amekwisha hukumiwa. Na sababu amekwisha hukumiwa ni kwa sababu hajakubali hata jina la mwana pekee wa Mungu. Tunaelewana? Kwa hivyo sasa leo kwa mujibu wa Wakristo, kwa mujibu wetu sisi Wakristo, kama Waislamu wataingia kwenye makaburi yao, kama wataingia makaburini, Muislamu akafa akaingia kaburini na hajashuhudiwa ama hajahubiriwa Yesu ni mwana wa Mungu, ina maana ya kwamba Wakristo siku ya kiyama ama siku ya mwisho wana kesi ya kujibu. Wana kesi ya kujibu kwa sababu hawakuchukua muda wao kuwahubiria Waislamu Yesu ni mwana wa Mungu na Mungu ndiye aliyemtuma, watu wamwamini ndiye wapate uzima wa milele. Sasa kabla tujaenda kwenye somo hili, tunaweza kusema ya kwamba Waislamu wanaweza wakajitetea wakasema ya kwamba hata kama sisi hatuamini Yesu ni mwana wa Mungu, bado tunaamini Yesu ni mtume tu. Ni mtume kama mitume wengine waliotumwa duniani. Kuna mtume kama Musa, kuna mtume kama Ibrahimu, kuna mtume kama vile Daudi na kadhalika, akina Nuhu, akina Ayubu, akina Isaya. Na Yesu vile vile ni mtume tu kama wao, ni nabii kama wao. Unaona eh? Lakini tunaposoma Biblia tunaona ya kwamba Biblia ni kana kwamba imeinua Yesu sana kuliko manabii wote waliotajwa pale ndani. Biblia imemuinua Yesu sana kuliko manabii wengine wote waliotumwa na Mungu. Unajua, katika hii Biblia wakati ambapo Yesu alipokuwa hapa duniani, kuna maneno ambayo yalitoka kwenye mbingu. Haya maneno hayakusemwa na malaika, haya maneno hayakusemwa na mtu yoyote, bali yule aliyesema maneno haya ni Mungu mwenyewe. Aliyasemaje? Naomba msikilize baadaye, pengine kama mtakuwa na swali mtaweza kuuliza, hata kama mtakuwa na kitu cha kuongeza mtaongezea. Alisema hivi 17:3 kitabu cha Yohana. Wacha tuanzie 17:1 tuendelee. Yohana, yani Mathayo sio Yohana. Na baada ya siku sita Yesu akawatoa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faraghani. Akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwepo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Maana hapa ametokea Musa, akatokea Eliya na Yesu. Sasa Petro anasema atengeneze vibanda vitatu, cha Yesu, cha Eliya na cha Musa.
Inaendelea kusema ya kwamba alipokuwa katika kusema, tazama wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama sauti ikatoka katika lile wingu ikisema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Kwa hivyo hapa kuna tokeo ambalo liliendelea hapa ya kwamba kulitokea Musa, kukatokea Eliya na kukatokea na Yesu akawa hapana. Lakini katika aya ya 6 ninataka kwanza tulisome aya ya 6 alafu ndio tupate kitu fulani. Hebu tusome. Na wale wanafunzi waliposikia walianguka kifurifuri, wakaogopa sana. Yesu akaja akawaguza, akasimama, inukeni wala msiogope. Wala wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Kwa hivyo hapa kulikuwa na Eliya, hapa kulikuwa na Musa na kulikuwa na Yesu. Lakini wakati sauti ilisema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, wakati hawa walipokuwa wanaamka hawakuona nani? Musa. Hawakuona Eliya. Yule waliona ni nani? Yesu. Kwa hivyo katika kwanza andiko hili lina somo kubwa, maana kuna watu wengine wanasema tuko wakati ambapo kuna Musa kuna Eliya. Unaona eh? Lakini hapa ni hoja wazi ya kwamba hatuko wakati wa Musa wala hatuko wakati wa Eliya. Unaona, tuko wakati wa Yesu, maana Biblia inasema ya kwamba msikieni yeye, huyu ndiye mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Katika Biblia hii ambayo iko na vitabu 66, iko na aya 31,000 na kuendelea, hakuna mwingine ambaye Mungu amewahi kusema huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye. Hakuna. Yule ambaye anapendezwa sana, yule ambaye anampendeza Mungu sana kwenye maandiko tunaona ya kwamba ni Yesu. Kwa hivyo Yesu, Mungu wakati anaposema ya kwamba huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, kwa hivyo hatuwezi kumlinganisha na Musa, hatuwezi kumlinganisha na Daudi, hatuwezi kumlinganisha na Yeremia. Yesu ni tofauti kabisa na manabii hao wengine. Tuko pamoja eh? Lakini hapa ukiwauliza Waislamu watakwambia hapana, Yesu tu ni kama nabii mwingine yoyote. Unaona eh? Sasa kabla hatujaenda hukule kwa nabii, tusimame hapa hapa ya kwamba Waislamu abadani hawajakubaliana ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Kisingizio ni kwamba Mungu hana mke wala hana mwana. Kwa maana kama Mungu angekuwa na mke kwa mawazo ya Waislamu, kama Mungu angekuwa na mke kwa mawazo ya Waislamu, basi angekuwa na mwana. Kwa hivyo tunaweza tukasimamisha hoja tukasema sababu kubwa ya Mungu wa Waislamu kukosa mwana ni kwa sababu amekosa nini? Mke. Kwa hivyo akapata mke, anapata mwana. Unaona? Kwa hivyo ule Mungu tu kitu ambaye kimesababisha akose mwana ni mke, kwa mujibu wa hiyo aya. Hatujaongezea kitu. Ni ya kwamba anawezekanaje awe na mwana ili hali hana nini? Hana mke. Na tena katika hii aya tunaweza kusema ya kwamba Waislamu wanasema ya kwamba Mungu wao hafanani na kitu, lakini hapa inasema hana mke. Kwa hivyo kama hana mke, kwa hivyo huyu Allah ni mwanaume. Ni mwanaume huyu Allah. Ni mwanaume kwa sababu hana mke. Unaona eh? Sasa tunapokuja hapa tunasema katika hii Qur'ani sasa tunaweza tukauliza huyu Allah pengine, ama hii Qur'ani inaweza kuwa ni hadithi za Abunuwasi. Unajua hadithi za Abunuwasi wakati mwingine zinakuwa zinajicontradict. Zinasema hivi mara zinasema hizi. Sasa nataka tusome Qur'ani hapa 18:50. 18:50, na ninafikiria kwamba bado nyinyi mtaweza kufuatilia ndio kesho muweze kufundisha. Kwa hivyo kuwa makini sana eh. Ndio wakati ambapo utapatana na Muislamu hata kama mwalimu hayuko, wewe utaweza kusimamisha hizi hoja na utaweza kuokoa Muislamu ambaye ni Muislamu genuine, yani hana ubishi. Unajua kuna Waislamu wabishi, hata ukawahubiria tu watabisha tu. Lakini kuna wale ambao ukiwafikia na ujumbe watakubali. Tuko pamoja eh? Haya, 18:50, 18:50, 18:50 kitabu cha Qur'ani. Hata wale ambao mnafuatilia pale Ni vizuri ukubali kwanza leo uwe mwanafunzi, alafu kesho ukue zaidi ya mwalimu. Unapokuwa mwanafunzi kesho unakuwa mwalimu tena zaidi ya mwalimu, ama namna gani? Haya, tunasoma kitabu kinaitwa Qur'ani sura ya 18 aya 50. Inasema hivi. Inasema, nakumbukeni tulipowaambia malaika. Sasa huyu ambaye anasema kumbukeni tulipowaambia malaika ni Allah, Mungu wa Waislamu. Anasema tukumbuke alipowaambia nini? Malaika. Msujudieni Adam. Msujudieni Adam. Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Hapa kuna swali kubwa ambaye hakuna Muislamu anaweza kujibu. Hapa Allah, na naomba mkuwe makini sana kusikiliza andiko nikilisoma Nakumbukeni tulipowaambia malaika msujudieni Adam. Nani waliambiwa wasujudie Adam? Ni malaika. Malaika ndio waliambiwa wamsujudie Adam. Allah alitoa amri malaika wamsujudie Adam. Sio Ibilisi amsujudie Adam. Ni nani? Ni malaika wamsujudie Adam. Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi. Swali hapa inakuja. Sasa Ibilisi hakuwa ameambiwa amsujudie Adam. Wale walikuwa wameambiwa wamsujudie Adam ni nani? Ni malaika.
Malaika.
Haya, tunaendelea. Basi wakamsujudia isipokuwa Ibilisi, yeye alikuwa miongoni mwa majini, naye akavuja amri ya Mola wake. Sasa Waislamu leo wakuje watuambie Ibilisi ni malaika wao, kwa sababu Allah alisema ya kwamba msujudieni nini?
Adam.
Adam, malaika. Malaika wakakusujudu isipokuwa nani?
Ibilisi.
Sasa kama Ibilisi alivunja amri, kwa hivyo pia naye alikuwa ameamrishwa afanyeje? Amsujudie, si ndio?
Yeah.
Na amri ilikuwa malaika wasujudu.
Wasujudu.
Kwa hivyo Ibilisi atakuwa nani? Si atakuwa malaika bado?
Mm.
Kwa sababu kama hangekuwa malaika haingekuwa ile amri inamuhusu. Sasa atavuja amri gani sasa? Na haimuhusu. Sasa hapa tunasema kwamba Ibilisi yeye hakusujudu. Wanasema alivuja amri ya Mola wake. Je, sasa hapa ndio kwenye pointi yetu kwenye mada Je, mnamfanya yeye sasa nani? Ibilisi na kizazi chake kuwa marafiki zenu? Kwa hivyo Waislamu wanaambiwa wanamfanya Ibilisi na kizazi chake kuwa marafiki. Kwa hivyo Ibilisi ndani ya Qur'ani ana kizazi. Ana kizazi. Kwa hivyo hapa katika hii hoja, katika hii aya tumejenga hoja ngapi? Mbili. Ya kwamba Allah alikuwa ametoa amri malaika wasujudu. Lakini huyu Allah anatuambia Ibilisi alivunja amri. Kwa hivyo Ibilisi kwa mujibu wa Qur'ani ni malaika bado.
Mm.
Kwa hivyo Ibilisi ni malaika wa Waislamu.
Lakini ameasi.
Lakini aliasi amri ya nani? Ya Mola wao. Sasa ile kitu ambaye anasema aliasije wakati yeye hakuwa malaika? Lakini kama aliasi, bado Waislamu wakubaliani na sisi ya kwamba shetani alikuwa malaika. Lakini sasa kwenye pointi yetu sasa ni ya kwamba huyu sasa shetani wanatuambia Ibilisi huyu ana kizazi. Na Waislamu hawa hawa pamoja na hii Qur'ani wakatuambia Allah ama Mungu wao hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Kwa hivyo Allah hawezi kuwa na kizazi. Lakini Qur'ani hii hii inatuambia shetani naye Ibilisi ana kizazi.
Tayari
Sasa Waislamu wanafaa kutuambia basi, huyu Ibilisi sasa alizaa na mke gani
mke wake atatoka
Ya hiyo kizazi wake.
ndio apate na ndio akuwe na kizazi? Wakati Mungu wao anasema ya kwamba inawezekanaje mimi niwe na mwana ili hali sina mke? Na wakati huo huo Qur'ani inasema Ibilisi ana kizazi. Sasa kama Ibilisi ana kizazi na hana mke, kama Ibilisi ana kizazi na hana mke, basi kati ya Ibilisi na Allah nani ambaye tunaweza sema Allahu Akbar? Tunaweza sema nani muweza?
shetani.
Tunaweza sema Ibilisi, na naomba muongee kwa sauti, msije mkaongea polepole. Ni wanafunzi wachangamfu bwana.
Mm.
Ndio nataka kesho ndio nyinyi msimame kwenye mibari, kwenye majukwaa, msimamishe hoja hizi.
Mm.
Tuko pamoja eh?
Yeah.
Kwa hiyo kitu ya kwanza tunapata ya kwamba hapa Waislamu wanatuambia ya kwamba Mungu wao hawezi kuwa na mwana ati kwa sababu hana, na hao hao Waislamu na Qurani yao wanasema shetani ama Ibilisi ana kizazi.
Mna mke.
Kwa hivyo Waislamu leo tunadai watupe mke wa nani?
Kwa shetani.
Wa Ibilisi. Wakitupa mke wa Ibilisi sasa, atuambie mke wa Ibilisi ndiyo huyu aliyezaa nao hawa kizazi. Na kama hawatapata mke wa Ibilisi, sasa watasimamaje kusema Mungu hawezi kuwa na mwana bila mke? Unaona haiwezi ingia akilini. Kwa hiyo utakapopata Muislamu ambaye ni genuine wa kukusikiliza, lazima ataona hiyo hoja ina make sense. Lakini wale Waislamu ambaye wana mangamanga tu na masipika, hao hakuna siku utawahubiria waseme wamesikia, kwa sababu pengine wao wako katika kutafuta riziki, wana kitu ambayo wanatafuta huko kwa Uislamu. Kwa hivyo wale hata uwahubirie kiasi gani hawatakubali. Lakini kuna wale ambao wako genuine tu, wakikusikiliza watasema, na kwa kweli Ibilisi amekuwaje na kizazi na hana mke, na huku Allah hawezi kuwa na kizazi kwa sababu hana mke.
Okay.
Unaona, sijui kama ina make sense.
Eh.
Unaona kama ina make sense.
Hapo ina
Kwa hivyo sasa tunajaribu kuvunja hoja kwenye mawazo ya Waislamu ya kwamba wasije wakasimamisha ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Tena Biblia hii ambaye tunaitumia tunasema ya kwamba hapa tuko na Mungu muweza yote. Tuko na Mungu muweza yote. Hebu katika kitabu cha Luka, nafikiri Luka 1:32, hebu tuweze kuangalia Luka 1:32 tuone kama ni hiyo ambaye Mungu anamwambia Mariamu kitu fulani hapo. 1:32. Hebu anzia 30.
30. Basi malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana 30. Basi malaika akamwambia, usiogope Maria, kwa maana umepata kibali cha Mungu.
Ndio. Sauti kubwa.
31. Tazama, utapata mimba na kuzaa mwana, naye utamwita Yesu.
Haya, hebu tusomee 37 sasa.
37. Kwa sababu kwa Mungu hakuna tangazo lisilowezekana.
Basi katika hii yangu inasema tafsiri hii, maana hiyo inasema ni ya Jehovah Witness, mashahidi wa Yehova. Sasa katika tafsiri hii inasema hivi: kwa kuwa hakuna neno lisilowezekana kwa Mungu. Kwa hivyo Mungu ni muweza yote. Hauwezi kumweka Mungu katika kategori yako. Ati wewe ukienda kutafuta mke ndio uzae, mnakutana na Mungu huko naye akitafuta mke ndio aende akazae. Mnaona kama inaingia kwenye akili kweli?
Ndio.
Kwa hivyo Waislamu hawezi sema leo wakuja watuambie jameni, Mungu hana mwana kwa sababu hana mke. Hiyo ni hoja dhaifu ama ni hoja isiyo ya msingi. Hawezi kuja ukatae ya kwamba Yesu, unajua, naomba tuweze kuangalia hoja za Waislamu katika mada hii, uone ya kwamba ni mada ambazo hazina mwelekeo ama mada ambazo hazina msingi wowote. Katika hii Qur'ani 18, katika Qur'ani 19:81 ama 88, hebu sikiliza. Hizi ndizo hoja ambazo Waislamu wanazitumia kwa ajili ya kukataa ya kwamba Mungu hana mwana. Sikiliza. Na makafiri husema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema amejifanyia mtoto. Bila shaka mumeleta jambo lichukizalo kabisa kwa kusema hivyo. Zinakaribia mbingu kutatuka kwa tamko hilo, na ardhi kupasuka na milima kuanguka ikatikika vipande vipande, kwa kule kudai kuwa Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema ana mtoto. Kwa hivyo Waislamu hapa ndani ukimwambia tu ya kwamba Mungu ana mtoto, anasema hilo ni jambo la kuchukiza kabisa. Yaani ni kana kwamba umemtukana Mungu. Unaona? Lakini swali ni je, sasa mmekuja mkaleta hoja ya kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana, sababu asiwe na mwana ni gani? Hiyo ndio kitu ambayo Muislamu huwezi kuandika tu haya useme ya kwamba inakaribia mbingu kutatuka kwa kusema hivyo, wakati ambapo hujatuambia ni nini kinasababisha Mungu asiwe na mwana, nini kinasababisha? Unasikia wakisema Mungu hataki mwana atume kwa duka, sijui Mungu hataki ana mwana lakini Mungu kwa Biblia alizaa, Mwana, lakini hajazaa kwa mke. Biblia inasema ya kwamba katika kitabu cha hebu soma Yakobo 1:18, Yakobo 1:18, unaweza tumia hii maana hiyo ya nini? Yakobo 1:18 ambayo inasema ya kwamba Mungu yeye kwa kuzaa kwake anazaa kwa neno la kweli. Waarabu anasema kun fayakun.
Yakobo
Kwa Yakobo 1:18, toa sauti kubwa.
1:10 nasema, kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli.
Ndiyo. Kwa kupenda kwake mwenyewe alituzaa sisi kwa neno la kweli. Kwa hivyo jambo ambao ndugu zangu nataka niweze kuwajulisha ni ya kwamba Mungu hazai kwa mke, bali Mungu anazaa kwa neno. Mungu anazaa kwa neno, bali hazai kwa mke. Kwa hivyo Waislamu wakati ambapo wanapoleta hoja za kwamba Mungu hawezi kuwa na mwana ati kwa sababu hana mke, hiyo ni hoja ambaye si ya msingi, wapendwa. Kwa hivyo usije ukafurugika wazo, ukafurugika mtu kuja kukwambia jameni, nyinyi ni makafiri. Nyinyi ni makafiri kwa sababu mnasema Yesu ni mwana wa Mungu. Kama hamungekuwa makafiri, hamungekuwa na imani ya kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Si unaona jambo hilo? Lakini swali ni je, Waislamu wanaamini kitabu hiki kinaitwa Qur'ani. Si ni kweli?
Ndio.
Kitabu cha Waislamu ni Qur'ani, maana Waislamu wanadai jameni, sisi kuna vitabu zingine zilitumwa za mitume na manabii. Kuna kitabu cha Musa, kuna kitabu cha Daudi, kuna kitabu cha Yesu na kuna kitabu cha Muhammad, ambapo si kweli. Hebu kwanza niweze kuchukua kitabu fulani kinaitwa, kiko hapa kinaitwa, hebu nitolee kitabu hii. Hii. Chukua hizi juu hivyo tu, wewe achilia hivyo sasa. Hapa hii kitabu kinaitwa Asili ya Uongofu. Asili ya Uongofu, na niko na sehemu ya 4 ama chapa ya 4. Hii ndio natumia chapa ya 4, lakini ziko nyingi ambazo nafikiri Mungu akinijalia nipate pesa nitaziendea chapa zingine zote, maana ziko na ujumbe wa nguvu sana. Sasa hapa, yani hii Asili ya Uongofu ni kama inazungumzia kwa nini aya fulani ikashuka. Yaani wanasema sababu nusuru ya aya. Kwa nini hii aya ikashuka? Kwa nini hii aya ikashuka? Kwa hivyo hapa nataka tusome aya moja hapa inasema, hakika haya yaliyomo ndani ya Qur'ani. Haya yaliyomo ndani ya nini?
Ya Qur'an
Haya yamo ndani ya Qur'ani, pia yamo katika vitabu vya zamani. Kwa hivyo ati maneno yaliyo ndani ya Qur'ani yanapatikana kwa vitabu zingine za zamani.
za zamani
Haya, sikia maneno hapa, ambavyo vitabu vya Ibrahimu, umesikia wanasema zinaitwa sahifa 10 na sahifa 10, na pia vitabu alivyopewa Musa sahifa 10 pia. Kwa hivyo Musa alipewa vitabu sahifa 10 pia na Torati, na pia sahifa 50 kwa nabii Shethi. Shethi si ni mtoto wa Nuhu?
ya
Shethi ni mtoto wa Nuhu, eh? Sasa wanadai ya kwamba ako na sahifa 50. Kuna vitabu 50 za huyo mtoto wa Nuhu anaitwa Shethi. Na sahifa 30 kwa nabii Idrisi. Unaona eh? Na Zaburi kwa nabii Daudi, na Injili kwa nabii Isa, na hii Qur'ani kwa nabii Muhammad SAW. Jumla ya vitabu vya Mwenyezi Mungu alivyoviteremsha kwa mitume yake ni vitabu 104. Kwa hivyo kwa mujibu wa Waislamu, Mungu wao ameteremsha vitabu ngapi?
104.
104. Na wanasema hizo vitabu 104 haya yamo ndani ya Qur'an, yamo katika hizo vitabu za zamani. Kwa hivyo Waislamu ambaye leo tuko nao leo hapa Kenya wanaweza wakatuambia kati ya hizi vitabu 104 mko na ngapi? 5, 6, 7, 8, 10. Sasa mtakujaje tena msimame mbele ya watu kuongea wakati hamuna hizo vitabu 103, mko na hii kitabu moja hii? Sasa hiki kitabu kimoja hiki hakina nabii mwingine ndani. Nabii ambaye tu ni wa hii kitabu anaitwa Muhammad. Muhammad ndiye anachukua maneno anasema Nuhu akasema, Ibrahimu akasema, Musa akasema. Kwa hivyo haya maneno yaliyo hapa ni ya Muhammad, Aliyesema kuhusu manabii wengine, sio manabii wakasema hawa. Unaona hiyo maneno? Kwa hivyo mimi nataka mchukue hizi hoja kabisa, mfuatilie makini sana ya kwamba hii Qurani ni kitabu kimoja tu cha nabii mmoja. Sasa tunakuja tunauliza Biblia. Hebu lete hii Biblia sasa 19:15 Kumbukumbu ya Torati. Sasa Biblia inasema ya kwamba huwezi ukasimama wewe ni shahidi mmoja ukashuhudia mtu kwa ajili ya jambo lolote amefanya. Hata saa hii mahakamani, tukienda mahakamani kwa ajili ya kesi fulani, alafu mtu mmoja anakuja kutoa ushuhuda ama ushahidi, haikubaliki. Ushahidi wa mtu mmoja haikubaliki. Sasa tunaposoma Qur'ani, huyu ni ushahidi wa mtu mmoja, huyu ni ushahidi wa mtu mmoja. Soma hiyo 19:15 Kumbukumbu ya Torati.
19 zinasema hivi: shahidi mmoja asimwinukie mtu awaye yote kumshuhudia kwa uovu wowote wala kwa dhambi yoyote katika makosa akosayo yeyote.
Nasemaje? Aha. Ndiyo. Aha. Ndiyo.
Jambo na lithibitishwe na kwa vinywa vya mashahidi wawili au watatu.
Kumbe jambo ndio likubalike, lazima hilo jambo lishuhudiwe ama liwe na mashahidi wawili ama watatu.
Kuwe na mashaka.
Watatu.
Sasa tuko na changamoto, tuko na challenge kwa walimu wa Kiislamu, maulama, mashehe, maimamu, maustadhi wote waungane, na wakitaka kuita majini waite. Ile kitu ambao wanahitajika watuletee leo ni kitabu chochote cha nabii aliyetumwa na Mungu kikasema Mungu hawezi kuwa na mwana kwa sababu hana mke. Kuonyesha mvua ya makunguru duniani. Hakuna kitu kama hiyo.
Sasa wasitumie hii Quran.
Sasa hii Qur'ani hii ni yao hii. Na hii Qur'ani ni ya mtu mmoja.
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 Sasa hii Qur'ani tuiweke pembeni. Wamesema kuna vitabu zingine 100 na ngapi? Na tatu.
Tatu.
Maana sasa hii tukiweka inafikisha 104. Sasa tunawaondolea tu moja.
Watoe.
Tunawaambia mko na vitabu zingine 103. Leteni moja tu. Inasema Mungu hana mwana. Hakuna. Hakuna. Sasa tunaweza kuuliza basi, kama hakuna, huyu Muhammad sasa mwenye hii Qur'ani, kwa nini alikataa ama akatafuta njia za kukataa mwana wa Mungu? Maana kama si Mungu amemuongoza, lazima atakataa mwana wa Mungu, maana wale wanaamini mwana wa Mungu wanapata uzima. Kwa hivyo shetani kazi yake ni kupanga vile watu hawatapata uzima. Hebu ulete tuangalie katika Qur'ani hii 43:81 Qur'ani. Sasa hii ndio shida. Hii ndio shida wapendwa. Tunasoma ngapi?
43:81.
Bas, naona wanafunzi wazuri. 43:81 kitabu cha Qur'ani. Aha, inasema hivi. Inasema sema. Sasa huyu Muhammad inasema Mwenyezi Mungu mwingi wa rehema angelikuwa na mtoto, ningekuwa wa kwanza wa kumwabudu mtoto huyo, kwa kuwa ni mtoto wa Mungu wangu. Kwa hivyo kama Mungu wa Muhammad angekuwa na mwana, Muhammad angekuwa wa kufanyaje?
Wa kwanza kumwabudu
Kwa hivyo Waislamu leo wamekataa kumwabudu Yesu kwa sababu wanakataa ni mwana wa nani?
wa Mungu,
Kwa hivyo leo Waislamu wakajua Yesu ni mwana wa Mungu kwa mujibu wa andiko hii, wanafaa kufanyaje?
kumwabudu
Kumwabudu. Kwa hivyo sisi Wakristo tunamwabudu Yesu. Na tunamwabudu Yesu kwa sababu ni mwana wa nani?
wa Mungu.
Lakini Muhammad amekosa kumwabudu Yesu kwa sababu yeye amekataa Yesu si mwana wa nani? Sijui kama mnasikia hiyo point. Yaani ibada, unajua shetani vita yake duniani ni vita ya kupigana kwa dhidi ya ibada ya Mungu. Ama si vita unaweza kuona ya makobora, si vita ambayo utaona ya mabomu, eh? Ni vita tu ya ibada.
Amen.
Kwa hivyo wakati ambapo Yesu amezaliwa, tunaona ya kwamba mamajusi walikuja wakamsujudia. Wanafunzi wa Yesu tuliona walimsujudia, watu wengi kwenye Biblia tukaona wamemsujudia. Kwa hivyo wale waliomsujudia Yesu walimsujudia kwa sababu walijua ni mwana wa nani? Hebu nisomee kitabu kinaitwa Mathayo 14:33. Ndio nataka tuambie Waislamu ya kwamba hakuna ibada ya katika mwingine yoyote, hakuna. Wewe Muislamu sujudu, lakini ujue ya kwamba unasujudu kazi bure, ni tu kukogesha tu Ati unagogeza kipaji chako kwenye ukuta unaumia tu bure. Ati unakuwa na karadi hapo juu.
Mathayo ngapi?
Ati ni vile umesujudu na unasujudu tu, unasujudia nani?
Mathayo ngapi?
Kwa sababu umekataa Mungu ana mwana na Mungu wa kweli ana mwana. Lakini sasa huyo Muhammad na ni yeye peke yake. Tutakuja kuingia kwa vitabu zingine. Ha? 14:33. Mathayo.
14:33 inasema, Mathayo 14:33, nao walikuwamo ndani ya chombo,
Ndio. Ehe. Sasa hawa walikuwa na Yesu. Wachana na huyu Muhammad, hata Yesu hakumuona na macho. Hakumuona na macho. Hata hawezi kutuambia mambo ya Yesu huyu. Maana kwanza kuna Yesu ambaye Muhammad yako naye, Yesu tofauti kabisa. Yesu tofauti kabisa. Hebu soma.
nao waliokuwamo ndani ya chombo
Na wale ambayo walikuwa ndani ya chombo
wakamsujudia wakisema,
walimsujudia wakisemaje?
hakika wewe mwana wa Mungu.
Hakika wewe u mwana wa Mungu. Si unaona hawa wamefanya ibada? Wamemsujudia Yesu kwa sababu walikubali ya kwamba hakika Yesu ni mwana wa Mungu. Kwa hivyo Muhammad wakati alipokuja akagundua maandiko kama hayo ya kwamba yule ambaye ni mwana wa Mungu lazima afanyiwe ibada, akapiga chenga ati kama Mungu angekuwa na mwana mimi ningekuwa wa kwanza kumwabudu mtoto huyu. Kwa hivyo leo Waislamu wakijua Yesu ni mwana wa Mungu, makanisani unaona kama viti vitatoshea.
Haziwezi tosha.
Hata Petro alibarikiwa kwa kujua Yesu ni mwana wa Mungu.
Watafunga hata misikiti, hata misikiti itafunga.
Hata Petro alipata mibaraka.
Si alibarikiwa? Kwa sababu kwanza Petro alibarikiwa kabisa, aliambiwa heri wewe Simeoni Bar-yona, kwa kuwa mwili na damu havikukufunulia hili, bali Baba yangu aliye mbinguni.
Alibarikiwa.
Kwa hivyo kama kuna ujumbe ambao dada zangu na ndugu zangu tunahitajika kuupeleka kwa Waislamu ni kuambia kwamba Yesu ni mwana wa Mungu. Maana Muhammad, kitu cha kwanza tunasema ya kwamba hii Qur'ani ya Muhammad hata kama itatoa ushahidi kiasi gani, wacha hivyo wanasema ati dunia iko karibu kupasuka, na sijui nangoja lini isipasuke, maana tunasema kila siku Yesu ni mwana wa Mungu. Kwani itapasuka lini kama si urongo?
Sasa unajua mpiganaji lazima ajitetee.
Ajitetee.
Yeah.
Sasa kitu ya kwanza tumeleta hoja. Vitabu 103 watuletee kitabu kimoja kinasema Mungu hana mwana. Atapata kweli?
Haiwezi.
Sasa tunakuja tunasema hivi. Hii Biblia, ati Biblia nini? Hebu leta hii Biblia nishike na mkono. Hii Biblia Wakristo wanafaa kuenda kifua mbele. Kifua mbele?
Ongeza.
Maana wana kitabu ambacho kina vitabu za manabii. Wakristo kitabu cha Isaya ndio hiki. Wakristo kitabu cha Yeremia ndio hiki. Wakristo kitabu cha Musa ndio hiki. Hawa ukiwauliza kitabu cha Musa wanasema kiliharibiwa. Cha Daudi kiliharibiwa. Mlijuaje kimeharibiwa ile?
Sasa unajua hapo,
Kila
Wacha tu nikwambie. Unaona ni vile mwenye alianzisha mzingi ndiye ameuharibu.
Si ndio tunasema hivi, hawa wenye kufuata sasa, tuko na Waislamu bilioni 2 duniani. Sasa wao hawana makosa. Makosa kubwa ni Muhammad na Jibrili wake, kwa sababu yeye ndiye ameleta mafundisho ya uongo, wakadanganywa watu.
Mm.
Sasa saa hii wanaendelea kuongezeka msikitini, wakati ambapo ni kuumia na ni kupotea. Si unaona wamepotea?
Yeah.
Wamepotea. Lakini kuna kitu moja mimi nauliza, Wakristo tukinyamaza tu tuachilie hao watu wapotee, unaona kama itakuwa sawa?
Haitakuwa sawa.
Haitakuwa sawa. Tunahitajika tuweze kujikakamua. Na ndio unaona tunafungua studio hii. Hii studio si ya kazi nyingine. Hii studio ni ya kushambulia ngome ya Allah, ngome ya Muhammad na malaika wake Jibril. Lakini sasa hebu nikuambieni kitu moja. Mnajua Yesu wa Muhammad
Mwita Isa.
alizaliwa na Mariamu ambaye dada yake anaitwa Haruni. Unajua Haruni? Haruni si alikuwa dada yake Musa?
Mm.
Sasa ndiye alizaa Yesu.
Brother yake Musa.
Yeah?
Ndugu yake Musa, brother yake Musa Harun.
Haruni ni brother yake Musa.
Mm.
Sawa eh? Na Miriam si ni sister yake?
Sister yake.
Mm.
Sasa huyo Miriam huyo ambaye ndiye sister yake ule Musa ndiye alizaa Yesu.
Mm.
Hebu nikusomee usikie maajabu ya Musa, utashangaa sana. Sikiliza. Si unaona hata tunaona ya kwamba hawa watu pengine wanaongelea Yesu mwingine.
Mm.
Isa. Nafikiri mnaendelea kushika point.
Ndio.
Yaani inaitwa shule ya bure yenye
Eti umesema aje hapo sijashikanisha Mariam ndio?
hapa wanasema Mariamu huyo mwenye amezaa Isa ni dadake Haruni,
Eh.
Ambaye Haruni Musa.
ambaye Haruni ni ndugu yake Musa.
Harun ndugu yake Musa.
Harun, si Musa na Haruni ni madugu?
Mandugu ya.
Si walikuwa na dada anaitwa Miriam?
Miriam.
Sasa huyo Miriam ndiye aliyezaa Yesu wa Qur'an.
Kweli hawa wako nyuma.
Hapo wako nyuma juu unaona hawasomi Biblia, eh? Hakuna kitu watajua hapo.
Unajua shetani ndiye mbaya. Hawa watu hata si ati ya kwamba ni wabaya, ni wazuri, lakini shetani amewafunga macho.
Yeah. Yeah.
Mwarabu anasemaga sumun bukumun umuyun. Nafikiri wao wale wanafuata pale Waislamu wamejua nimesema nini. Sasa hebu sikiliza. 19, tunasoma 19:21 kitabu cha Qur'an, usikie maajabu ya Musa. Tena huyo huyo Harun, huyo huyo dada yake Harun, huyo Miriam alipata mimba siku hiyo, akazaa siku hiyo, unaona? Na huyo mtoto akaogea siku hiyo. Mimi naambia Waislamu huu ni jini.
Hiyo si binadamu wa kawaida. Wewe unaweza pata mimba siku hiyo na mtoto pia siku hiyo.
Unajua that's the confusion of their beliefs. Eh?
Si ndio?
That is the confusion from the leader. Eh?
Ukuru kutoka pale kwenye msingi.
Sasa unaona msingi imewapotoza wote.
Imewapotosha kabisa. Sasa ndio tunataka tung'oe hiyo misingi, tuokoe wale ambao watakubali. Maana Biblia inasema katika Yuda 1:23, hebu soma hiyo. Yuda 1:23 inasema ya kwamba waokoeni walio ndani ya moto. Wale walio ndani ya moto saa hiyo ni Waislamu na Buddha na Hare Krishna na Shinto na hizo vitu zote hizo. Lazima tung'ang'ane kabisa. Yuda 1:23 tunapoenda kusoma huyu Yesu wa Qur'an, usikie maajabu hapa.
Biblia.
Yuda iko ndio ya pili kutoka kwa Ufunuo wa Yohana, huko kwa Ufunuo. Sasa ukitoka huku, sasa ukitoka kwa Ufunuo naenda Yuda.
Yuda 1.
Yuda 1:23.
Yuda 1:23 inasema,
Ndio.
Yuda 1:23 inasema aje? Na wengine waokoeni kwa kuwanyakua katika moto,
Unaona, wengine waokoeni kwa kuwanyakua kutoka wapi?
kwa moto
Kwa hivyo kuna wito ambaye sasa Wakristo wanaitwa kwa ajili ya kuwaokoa watu, kuwanyakua tayari watoke kwenye moto.
Already wamechelewa.
Tayari wameshomeka. Na lile andiko lilisema ya kwamba yule haamini mwana wa Mungu tayari ashahukumiwa. Kwa sababu hakuamini jina la mwana pekee wa Mungu.
wa Mungu.
Asikiliza hapa maneno hapa. Akasema inawezekaje kupata mtoto hali hajanigusa mwanaume yoyote kwa njia ya halali, wala mimi si mwanamke mwenye kuzini. Sasa huyu ni Maria. Haya, wacha tusikie habari zake. Malaika akasema, ni kama hivyo alivyosema, lakini Mola wako anasema haya ni hasahari kwangu, na ili tumfanye muujiza kwa wanadamu, na rehema itokayo kwetu ndiyo tumefanya hivi, na hili ni jambo lililokwisha kuhukumiwa. Basi akachukua mimba yake na akaondoka nayo mpaka mahali pa mbali. Si amechukua mimba? Si ameondoka nayo mahali pa mbali. Kisha uchungu ukampeleka katika shina la mtende. Saa hiyo hiyo tu akawa anazaa, na huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya na ningekuwa niliyesahaulika kabisa. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake. Tena hii sauti tena inatoka chini. Sijui unaye ana huyu Waislamu anakaa huku chini ndiye ana sauti.
Sauti ya Allah.
Haitoki mbinguni.
Sasa hiyo
Haitoki mbinguni.
Hapana, itoki mbinguni. Unajua pale katika ile 17:5 tuliona sauti ilitoka mbinguni, hii inatoka chini.
Inatoka chini. Mbinguni.
Na tunasemaje dada?
Sasa huyu ni kaa setani anatoka kusimuni. Sasa kuwapotoza hawa wenye watakubali. Apart from that, wenye watakubali ataenda nao sasa.
Sasa ndio unaona shetani ile kitu anafanyaga kitu inaitwa photocopy.
Ndio.
Sio original. Sasa hapo huyu Yesu ni photocopy, sio original. Huyu maana unasikia kwanza mimba imepatikana siku hii,
Ndio.
Yeah.
akachukuliwa na uchungu siku hii, tena nazaa kwa chini ya mtende.
Siku hiyo.
Chini ya mtende hapo ndio nazalia.
Sasa it is the copy.
Sasa hata kitu yenye nafurahisha, hii sauti inatoka chini ni ya nani?
Hii sauti inatoka chini ni ya nani? Hata hiyo ndio swali tunauliza Waislamu. Waislamu, hii sauti inatoka chini ni ya nini? Ukimuuliza anasema ati unajua hii microphone ambayo unaongea nayo sauti inatoka kwa speaker. Sasa hiyo ndio vitu gani hiyo? Mungu anatumia microphone huku chini.
Anasema sauti ikitoka chini, si kumaanisha hiyo mtu yuko hapo chini.
Sasa sikiliza. Na amemfanya mbarikiwa. Ngoja kidogo, tulikuwa tunasoma wapi? Inasema hivi. Sikiliza. Inasema basi akachukua mimba yake na akaondoka naye mpaka mahali pabali. Kisha uchungu kampeleka katika chini ya mti ya mtende. Akawa anazaa huku anasema, laiti ningekufa kabla ya haya, ningekuwa niliyesahaulika kabisa. Mara ikamfikia sauti kutoka chini yake inamwambia, usihusunike, hakika Mola wako amejalia, ameweka kijito cha maji chini yako, na itikise kwako shina la mtende, litakuangushia tende nzuri zilizobivu, bali ule unywe na ulete litue jicho lako furaha, pumua moyo wako. Akaenda naye kwa jamaa zake, amebeba, wakasema, ewe Mariamu, hakika umeleta kitu cha umefanya jambo la ajabu, umezaa bila ya kuolewa ndoa ya sheria, ewe dadake Haruni. Umesikia? Dadake nani? Si ni maajabu.
Ni Miriam sasa.
Sasa huyu Mariamu ambaye dadake, unajua kuna ule Mariamu ambaye ni dadake Haruni, unajua ni sawa tuseme Miriam katika ile, hebu soma Kutoka 15:20.
Na huyu ni Miriam.
Pale kuna dadake Haruni ambaye anaitwa Miriam. Unaona eh? Dadake nani? Haruni.
Kutoka 25
Kutoka 15:20 nafikiri. 15:20.
15:20 nasema
Inasemaje?
na Miriamu nabii mke ndugu yake Haruni.
Na nani? Ehe. Ndugu yake nani?
Haruni.
Kwa hivyo huyu Miriamu ambaye alikuwa nabii ndiye alikuwa dadake nani?
Harun.
Haruni. Sasa huyu Miriamu ndiye huyu Korani anatuambia ndiye alizaa Yesu. Hiyo inaingia akilini. Si unaona hiyo ni uongo?
Hiyo ni
Na Waislamu tu kazi yao tu ati tumefunga saumu, oh hatukuli. Hata mkuli na wakati mnadanganywa kiasi hichi. Unaona? Sasa sikiliza, si mtoto amezaliwa? Akasema Mariamu akawaambia, unaona, ewe dada yake Haruni, baba yako hakuwa mtu mbaya wala mama yako hakuwa mhasherati. Mariamu akawaambia, sasa sikiliza, si amezaa? Akawaachilia kwake yule mtoto wamuulize yeye, wakasema tusungumzeje na aliye bado mtoto kitandani? Yule mtoto akasema, sasa ni Yesu sasa, hakika mimi ni mja wa Mwenyezi Mungu, amenipa kitabu, amenifanya nabii. Sasa huyo mtoto mimba imepatikana siku hiyo hiyo, uchungu siku hiyo hiyo, akaongea siku hiyo hiyo. Unaona hiyo maana hatari.
hiyo ni hatari kubwa sana. Hiyo ni hatari.
Sasa unaona wakisoma hiyo Korani vizuri, mtu asome na Biblia hapo ataona haiko sawa.
Ni hatari kubwa. Haiko sawa, haiko sawa hata si ati tafadhali.
But ni vile wanasoma hiyo nini Korani peke yake.
Naam.
Waliambiwa sasa kitu mtafuata ni Korani.
Unajua shetani amewadanganya. Vitabu zingine za Mungu zimeharibiwa. Ile kitabu peke yake iwezi haribiwa ni Qur'an. Na hizo vitabu zingine zilitoka huko huko Qur'an ilitoka. Sasa inawezekanaje hii moja isiharibiwe hizo zingine ziharibiwe? Hiyo ni point kweli. Ati wewe ulituma hii, wewe ukatuma hii, wewe ukatuma hii, lakini hii na hii iharibiwe, hii baki. Huu ni uongo wa Muhammad. Na ndio sasa tunakuja tunauliza hivi. Unajua, hebu nipe hii Qur'ani tafsiri ya Barwani ile nilikuwa nimekupa nono ile.
Leta hii. Sasa nataka niwafundishe kitu. Qur'ani imeteremka kwa lugha ya Kiarabu. Kwa hivyo hakuna Qur'ani ya Kiswahili, imeteremka kwa Kiarabu. Kwa hivyo mimi naona ya kwamba hata hii Qur'ani ilikuwa itumike na Waarabu tu. Sawa eh? Lakini sasa wasomi ama viongozi wa Kiislamu wenye wamesoma Kiarabu wametafsiri kwa Kiswahili ama lugha zozote ambazo zinahitajika, sawa eh? Sasa kama huyu, leta hiyo mpya yenye iko mpya chini hiyo. Kama hii anaitwa, huyu anaitwa Shehe Al-Muhsin Al-Barwani. Unaona? Kwa hivyo huyu ni Shehe Al-Muhsin Al-Barwani. Huyu naye anaitwa Shehe huyu. Unapofungua hii Qurani yake namna hii, wacha tumwangalie huyu naye anajiita nani? Huyu ni kama ndio huyu hapa. Ndio huyu bado hapa hapa nafikiri ameandika. Huyu naye anajiita Shehe Abdalla Shele Alfarsi, aliyekuwa kadhi mkuu wa Kenya. Tuko pamoja? Kwa hivyo hawa ni watafsiri na wanakubalika katika imani ya Kiislamu. Sawa eh? Sasa hawa kwa usomi wao sasa wanaweka maelezo chini ya Qur'ani ama wanafafanua maandiko ya Qur'ani. Sasa kuna kitu moja nataka tuweze kuona hapa. Hii Qur'ani ukisoma Qur'ani 29:47. Sura ya 29 mstari wa 47. Inasema hivi. 29:47 inasema, na namna hivi tumekuteremshia kitabu cha Qur'an, basi wale tuliowapa kitabu cha Biblia. Unaona? Kwa hivyo hapa tunaweza sema ya kwamba kuna viongozi kadhaa wa Kiislamu wenye wanatambua Biblia.
Wale walitoka.
Lakini hawa Waislamu ambaye sasa wengine wamesilimu juzi wakaanza kuchukua masipika kusunguka sunguka matauni matauni. Oh, Yesu ni Muislamu. Oh. Sasa kwa sababu hii Qur'ani inatambua Biblia hii. Biblia tunaweza tusema ya kwamba ni mkusanyiko wa vitabu za Mungu. Biblia si kitabu kimoja. Ndani ya Biblia kuna Torati. Ndani ya Biblia kuna Zaburi. Ndani ya Biblia kuna Injili. Ndani ya Biblia kuna nyaraka. Sasa naomba unichukulie, kuna kitabu nataka hapa hiki. Nitolee hiki kitabu hiki hicho. Sasa hapa ni hoja zetu eh? Hatutaki kukurupuka. Hii kitabu kinaitwa Minhaji Muslim. Minhaji Muslim.
Muslim.
Tunasoma ukurasa wa 42. Ukurasa wa 40 na ngapi? Kitabu kinaitwaje?
Minhaji Muslim.
Minhaji Muslim. Haya, inasema hivi: Muislamu anaviamini vitabu vyote alivyoteremsha Allah na nyaraka alizowapa baadhi ya mitume wake. Kwa hiyo Waislamu wanaamini nini?
Vitabu vyote
Vitabu zote za Allah na nyaraka. Na nyaraka alizopea baadhi ya nani? Ya mitume. Sasa Biblia imekusanya vitabu na nyaraka. Kama Waislamu wanakataa nyaraka zenye ziko ndani ya Biblia ama vitabu ambazo ziko ndani ya Biblia, watuletee vitabu za mitume ambazo walitumwa nazo na nyaraka ambazo Mungu alipea baadhi ya mitume.
na nyaraka
Maana hii kitabu ni ya Waislamu, tena kitabu genuine ambaye kinasema ya kwamba kuna vitabu zinaitwa nyaraka na kuna vitabu zingine mama nabii walipewa. Sasa nyinyi Waislamu mna nyaraka ngapi kwa msikiti? Nyinyi Waislamu mna vitabu ngapi kwa msikiti kama si Qur'ani peke yake?
Sasa nyaraka ni kama nani?
Eh?
Nyaraka ni kama
Nyaraka ni barua. Sasa kama zile barua anasema waraka kwa mfano, hebu soma 13:15 Petro wa pili.
za Paulo.
Petro wa pili, John 18.
Petro wa pili 3:15. Hebu soma tusikie. Sasa ndio ujue sasa nyaraka ndio nini. Sasa sisi ndani ya Biblia tuko na nyaraka. Ndani ya Biblia tuna vitabu. Sasa nyinyi Waislamu mtabakije kusimama mbele ya Wakristo wakati mko na Qur'ani tu? Hizi zingine zote ni hadithi za Mtume Muhammad. Alioa wake wangapi? Alioa mtoto wa miaka 6. Alinyang'anya mtoto wake bibi. Unajua Muhammad alinyang'anya mtoto bibi. Mtoto yake alimnyang'anya bibi.
Yenye najua ni yenye alioa mtoto wa miaka 6.
Sasa kuna hiyo ya kuoa mtoto wa miaka 6 na kuna yenye yeye mwenyewe ndiye alishikanisha ndoa ya mtoto yake, baadaye akamnyang'anya mke.
Tena ni mtume. Sasa
Sasa hapo
Waraka wa Petro
3:15 waraka wa pili.
3:15.
Akamnyang'anya, ngoja kidogo niwaambie. Wakati alipomnyang'anya mtoto wake bibi, akasema aya imeshuka.
ati
Aya imeshuka kutoka kwa Mungu, imesema Muhammad si baba wa yoyote. Ndio nyang'anyane mke. Ati sasa siajua amenyang'anya mtoto wake. Sasa mimi nauliza, wewe Muhammad, maana uko na wanawake, umeoa, umewazalisha.
no.
Hawa watoto ambao umewazalisha, baba yao ni nani kama si wewe? Ni Muhammad si baba yoyote. Hiyo ni vitu nakwambia, ni porojo hiyo.
hiyo ndio
Ndio nakwambia hapo, mtu asipofunguka macho, it's like a darkness.
Sasa nyinyi nataka msikilize haya maneno, muyabebe wakati mtakapoenda kuchangamana na wao mahali, una kitu ya kusema.
Ya kusema.
Kwa hivyo unachukulia makini sana, unaona kweli kumbe ni hivi. Si unaona ulikuwa hata hujui hiyo.
hiyo sikuwa najua.
Sasa wakati ambapo hapo soma sasa hiyo nyaraka tusikie.
Waraka wa kwanza wa Petro 3:15, wa pili 3:15.
Waraka wa pili.
Nanyi wahesabuni uvumilivu wa Bwana wetu kuwa ni wokovu, kama vile ndugu yetu mpenzi Paulo alivyoandikia kwa hekima aliyopewa.
Nini? Ndio. Aha.
16. Vile vile katika nyaraka zake zote pia
Kumbe Paulo ana nyaraka.
ana nyaraka.
Si unaona, si umeelewa? Kwa hivyo vitabu zile za Paulo ndio zinaitwa nini?
Nyaraka.
Nyaraka. Kwa hivyo hizi nyaraka, na kuna nyaraka ya Petro, hizo sasa tunazisoma ni nyaraka ya Petro hii. Kuna nyaraka ya Yohana, kuna nyaraka ya. Kwa hivyo Biblia imekusanya nyaraka na imekusanya vitabu. Sasa hii Qur'ani kwa sababu ni moja, haiwezi kashuhudia jambo lolote. Hii ikiongea kinyume na vitabu zingine zilizotangulia. Sasa ni vitabu zilizotangulia tunakataa ama ni hii? Nauliza tu. Sasa tuko na vitabu 104 huku hazinakubaliana. Hii imekuja ikakatana na vitabu hizo. Ama tuseme kuna Musa, kuna Daudi, kuna Yesu, kuna Muhammad. Tuseme wanne, si ndio? Daudi na Musa na Yesu wanaelewana, hawapigani. Huyu Muhammad akaja akapiga hawa watatu. Tutakataa hawa watatu ama huyu mmoja?
Huyo mmoja.
Kwa hivyo leo tukimkataa Muhammad hatumkatai kwa sababu ni Mwarabu. Unajua kuna watu wanasema hapana, hii dini ya Kikristo ni dini ya kizungu. Kama Muhammad angekuwa mzungu angemkubali. Kwa maana dini yao ni ya kizungu, si kizungu.
Yesu hata si mzungu.
Hata Yesu mwenyewe si mzungu. Ah, jameni. Kwa hivyo tunahitajika kwanza tuangalie kwa hizo vitabu pengine ambao wasomi wale rahisi rahisi. Unajua Waislamu, acha nikwambie. Niwaambie habari njema. Waislamu ambaye tuko nao, Waislamu ambaye tuko nao 10% tukiwapa nyingi ndio wanasoma. Lakini hao wengine wote ni bububu, hakuna kusoma. Sasa tunataka tumalizie tukisema hivi, tunataka tusome vitabu hizo vitatu. Tusome vitabu ngapi?
Vitatu.
Na tuongezee hii. Sasa tumalizie tukijua ni nani muongo, tumalizie alafu tutapanga siku nyingine tukuje tuendelee na mada nyingine, Mungu akipenda. Sasa tunasema Biblia imekusanya kitabu cha Torati, Biblia imekusanya kitabu cha Daudi. Hebu nisaidie. Kitabu kinaitwa Kutoka 4:22. Kutoka 4:22.
Kutoka 4:22.
Ndio.
Israeli ni mwanangu mimi, Israeli ni mwanangu mimi,
Israeli ni mwanangu mimi,
mzaliwa wa kwanza wangu.
mzaliwa wa kwanza wangu. Kwa hivyo Musa wakati anapotumwa kwa Farao, Mungu anamwambia mwambie Israeli ni mwanangu. Kwa hivyo leo Musa anaweza sema Israeli mwana wa nani? Wa Mungu. Lakini Muhammad anaweza sema? Hawezi. Kwa hivyo Musa anakubaliana Mungu anaweza kuwa na mwana. Daudi je? 2:7 Daudi ama Zaburi
Zaburi 2:7 Zaburi nasema,
unasemaje?
nitaihubiri amri
Nitaihubiri amri
Bwana aliniambia,
Bwana aliniambia, ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
ndiwe mwanangu, mimi leo nimekuzaa.
Kwa hivyo kwa mujibu wa Daudi, Daudi anajua Mungu anazaa, ana mwana, na Musa anajua Mungu ana mwana. Sasa kumbe Daudi na Musa wanaelewa.
Wanaelewana.
Hebu tuulize Ayubu 38 mstari wa 7. Ayubu anasema hapo nyota za asubuhi zilipoimba pamoja na wana wote wa Mungu walipopiga kelele kwa furaha. Hata wana wote wa nani?
Wa Mungu.
Sasa Mungu wa Ibrahimu, Mungu wa Musa, Mungu wa Ayubu, Mungu wa Daudi ana mwana na ana wana. Lakini Mungu wa Muhammad,
Amekataa.
hapa tumetoa ushuhuda wa watu wangapi?
Watatu.
Watatu. Sasa hawa washahidi watatu hawa na huyu mmoja, tukubali nani sasa?
Tuliambiwa ushahidi ni watu wawili ama watatu?
Ushahidi ni wa watu wawili ama wangapi?
Watatu.
Watatu. Kwa hivyo kuanzia leo hii Qur'ani si kitabu ya Mungu, msikitumainie hiki si kitabu cha Mungu hiki. Hiki ni hadithi za Abunuwasi ambazo zimekuja kwa ajili ya kuvuruga watu akili zao. Kuna mtu yeyote ambaye ana jambo la kusema? Kuna microphone hapa, ukitaka unachukua microphone unazungumza. Kama una jambo la kusema, kama uko na swali ya kuuliza. Uko na swali?
Niko na swali.
Haya, shika.
Niko na swali. Swali Yesu katika Biblia.
Naam.
Yesu ndio tunamuita Yesu katika Biblia. Katika Kiarabu anasema tunamuita Isa.
Isa, ehe.
So hao na hao Isa wawili ni tofauti.
Ehe.
Kwa hivyo kama kuna lugha nyingine tungepata wanamuita Yesu ndiye akubaliane hivi yuko kwenye Korani tukubali ndiye Isa, ndiye Yesu, juu hao Isa wawili mbona wanatofautiana?
Sasa unajua huyu Yesu wa Qur'ani ni wa kutungwa. Ni wa kupangwa pangwa.
Okay.
Si ule ambaye wa Biblia. Si tumeona ya kwamba yeye amezaliwa kwa chini ya mti wa mtende.
Unajua wanatulazimisha huyu Yesu yuko kwa Biblia tumpeleke ndiye yuko Korani tumuite yeye ndiye Isa.
Ati akuwe ndio wa Qur'ani. Hapana, hapana, hapana. Huyu wa Qur'ani huyu sio yule wetu huyu.
Okay.
Huyu sio wetu huyu. Huyu amezaliwa chini ya mtende, amezaliwa na dadake Haruni, ambaye ni Mariamu huyo. Unaona, amezaliwa siku hiyo hiyo, akaongea siku hiyo hiyo, sauti ilitoka chini ya nchi. Tunaona huyu ni ajabu ajabu. Kuna wengine wanaweza ongea pande nyingine. Jambo lolote linahusiana na mada ya leo.
Sasa ni kuongeza
Hiyo ingine wanatuambia Islam ndio dini ya haki. Wanatuletea haki, wanatuambia, wanatusomea katika Biblia, tuambia dini zote zilikuwa sawa. Dini ilikuwa moja kitambo ya haki mbele ya Mwenyezi Mungu. Then wanatuletea kwa haya katika Qur'an, anatuambia Uislamu, nasema Uislamu ndio dini ya haki. Hivyo nachukua haiko kwa Biblia, tuambia dini yote ilikuwa ni ya haki iliyokuwa na Nabii Adam. Anakuja anatuambia dini ya ukweli ni Uislamu.
Uislamu. Sasa hiyo mada tutaizungumzia wakati wake.
Wanatuletea Isa anatuambia okay.
Maana leo tumekuwa na mada ya mwana wa Mungu, sasa tutazungumza ya dini. Sasa nikuonyeshe sasa vitu zingine ambaye utashangaa hapa. Hakuna dini inaitwa Uislamu ya Mungu. Mungu hana dini kama hiyo. Aha, madada mko na jambo la kusema?
sasa hapo ni kuongeza
Naam. Chukua microphone, shika na mkono. Naam.
na kuambia hawa Muhammad wao. Muhammad kitu yani mambo anawaelekesha iwezi kuingiliana na Mungu, na that's why wanakataa Yesu sio mwana wa Mungu.
Eh.
Na tusipowaambia wala waamini hawezi kuokolewa. Ni kuenda tu, ni kupotea tu kwa moto.
Mhm.
Sasa vile tumeangalia hii mada, tunafaa kuingia kwa wenzetu, madada na mabrothers, tuwaambie jinsi mwana wa Mungu ndio wa ukweli.
Mhm.
Yeye ndiye aliokoa dunia, yeye ndio Mungu alituma kwa ajili ya kuokoa binadamu. Sasa tusipowaambia, unajua sisi ndio tutakuja kulaumiwa.
Mm.
Sasa tuambiwe tulikuwa tumejua, lakini hatukuambia wenzetu.
Mhm.
Ni vizuri uwaambie, okay, wakikataa sasa wewe umepitisha. Sasa inafaa tukue hata ingawaje wako na the background is strong. Hata sisi tukue strong through your Holy Spirit.
Mm. Eh, microphone kidogo. Mhm.
Through your Holy Spirit. That's why we can assist and help others through the Biblia. When they come to reach insight through Biblia, they can know a lot than what they know from hii buku ya Muhammad.
Mhm.
And they can teach others the way they grow up from where they hawakuwa wamejua vile where it's a background where they lost from. Another thing, okay,
Microphone.
another thing, okay, from their parents, they grow up to know that Muhammad is the powerful than Jesus. They really know that because the God who created even on the earth cannot have the key to represent the whole world. Sasa nini? Okay, we can do other parts to our brothers and our sisters to be strong, to through that you can save our brothers
Wacha niangalie kama kuna maswali hapa.
through.
Endelea.
We can save through in reality through God's care.
Naam.
Yeah.
Asante. Kuna jambo unaweza kusema? Haya, sasa nafikiri ya kwamba wapendwa, natumai ya kwamba tumeweza kujifundisha jambo kidogo Nataka niweze kuwakaribisha kwenye studio hii ambaye tutaweza kuwa tunapeperusha mahubiri yetu na mafundisho yetu. Hatutakuwa na mafundisho tu ya Waislamu ama ya kuwafikia Waislamu. Tutakuwa na mafundisho prophecy ya afya, Bible studies, na baadaye tunakuwa na uchambuzi wa Qur'ani na Biblia na hadithi za Mtume Muhammad na vitabu za dini mbalimbali. Imani nyingi ziko na vitabu ambazo wameandika. Tuna kama vile kanisa ya Catholic Church iko na vitabu zake, tutazichambua, na vile vile kuna vitabu kama vile za Wakorino tutachambua, tunakuwa na vitabu kama vile za Radio Maria tutachambua. Haya makanisa mengi mengi ambayo yamejaa duniani tutaweza kuchambua. Manabii wa uongo tutakuwa tunawachambua, jinsi unaweza ukawajua, jinsi unaweza ukajua nabii wa Mungu na nabii wa kweli, na tutakuwa tunapeperusha mahubiri haya kila siku. Tutakuwa katika studio hii kuanzia asubuhi mpaka jioni. Mungu wa mbinguni aendelee kuwabariki, Mungu wa mbinguni aendelee kuwainua. Tunawapenda sana na tunawaombea kila kuitwapo leo. Kile ambaye tunawaomba ni msaada wenu mkubwa, ili tuweze kuendelea kumalizia kile ambacho tumeweza kubakisha. Ili katika studio hii tunaomba Mungu akitujalia, kuna mashini fulani ambayo tunahitaji ambayo iko na bei kali sana, ili tuweze kufungua ile TV yenye mtakuwa mnaangalia kwa manyumba yenu, na msaada utatoka kwenu ambao mnakubaliana na wazo hili na kuwarudishia shukrani wale ambao wamekuwa wenye kutoa, maana tulikuwa hatuna shilingi hata moja. Nilipoleta wazo hili, kuna watu ambayo waliweza kulichukua wazo hilo na wakaweza kutoa pesa zao. Wengine wako Marekani, wengine wako Saudi Arabia na kadhalika. Mahali popote mlipo, ndugu zangu na dada zangu ambao mnaendelea kutoa kwa ajili ya kazi ya Mungu, Mungu asiwapungukie. Mungu awabariki pamoja na familia zenu, pamoja na nyumba zenu na kuandaa kwa ajili ya ufalme wake. Zaidi ya mno, kuna wale ambao wanasononeka, wanahuzunika, maana wangehitaji pia wao kuwa sehemu moja ya kuchangia jambo hili, lakini hawana. Mungu atawafungulia njia na mtaweza kupata njia ili siku nyingine na nyinyi pia muweze kuhusika kwa kazi ya Mungu. Naomba tuweze kumalizia hapo, tuweze kumpea ndugu yetu hapa aweze kutuombea. Karibu ndugu yetu.
Na tuombe.
Kama mikrofoni kwa mdomo.
Ee Mungu tupendao upendo upeo, tunasema ni asante kwa ulinzi umekuwa pamoja nasi hadi tumekamilisha hii kipindi tuko nayo. Kwa sababu pamoja nasi yote tumejifunza, ukaweza pia kutumia malaika wako wakaweza kuwa akitufundisha, akituongoza yote bado na kuyashika na kulielewa neno lako kwa kina. Ni kwa machache kupitia jina la Yesu Kristo aliyekuwa na mwombezi wetu, tunaomba tukiamini.
Amen. Asanteni sana na kwaherini. Mungu awajalie.